Tarehe 5 hadi leo si siku nyingi. Leo tarehe 25, ni siku kama 20 zimepita tangu nilivyotawazwa rasmi kuwa mkuu wa chuo hiki. Lakini nilipata nafasi kwa mara ya kwanza na mimi katika maisha yangu kwenda kampas kuu ya Mzumbe. Nilikuwa sijaenda kabla, napita Morogoro sana, mara nyingi sana, miaka mingi, karibu miaka 9.5 nilikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimekuwa nikipita Morogoro labda mwaka mara 7 mara 8, lakini nimekwenda makao makuu ya Mzumbe mara ya kwanza juzi. Wala sijui, sifanye utaalamu kusema nilikuwa najua, nilikuwa sipajui. Juzi nimepaona, nimepokelewa, nimekaguzwa, nimetembezwa na viongozi wenzangu, na nimevutiwa sana na jitihada zilizofanyika za kukijenga na kukiimarisha Chuo Kikuu cha Mzumbe kampas kuu ya Morogoro. Nasema hongereni sana kwa kazi nzuri mlioifanya wote. Na kama ilivyoelezwa hapa na makamu mkuu wa chuo kikuu, nilikwenda Mbeya nadhani tarehe 18. Ndio, tarehe 18 nilikwenda Mbeya wiki moja iliyopita, na ako kwenda kwa lengo lile lile, kutambulishwa, kukagua, kujuana na wanafunzi na wafanyakazi na kusema nao maneno ya msingi ya hekima katika kukijenga chuo chetu. Leo zamu yenu wafanyakazi, wanafunzi na watendaji wote wa ndaki hii ya Dar es Salaam. Kwa hivyo inakamilisha ratiba ziara yangu hii ya utambulisho katika chuo chetu kikuu hichi kwa lengo la kujuana na kutambuana. Hatua itakayofuata ni hatua sasa ya kazi. Maana hatuwezi tukatambuana na kutambulishana saa zote. Lazima fike pahala process hii ikamilike, tunaingia hatamu ya pili ya kufanya kazi yenyewe tuliokusudia kuifanya. Na kazi yenyewe si kazi ambayo anafanya mtu mmoja. Ni kazi inafanywa na CSO. Kwa kila mmoja na nafasi yake, kila mmoja kwa wadhifa wake, na kila mmoja na mambo aliyopangiwa ayafanye. Kwa ni kazi yetu sote. Kimeitwa chuo kikuu kwa sababu ina mambo makuu. Hii neno la Kiingereza universal, kwa maana university, lina maana kubwa sana. Si jambo dogo. Na ndio maana ikawa hatua kubwa ya tatu kwa elimu katika mpango wa elimu, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, elimu ya juu. Nayo ni elimu ya msingi sana duniani. Kila nchi ina mpango huo wa kufikia kutoa elimu ya juu katika viwango tofauti, katika tabaka tofauti. Sisi tumebahatika sana Chuo Kikuu cha Mzumbe kuwa na mwenyekiti wa baraza naye aliyebobea katika uongozi wa taaluma, lakini na uongozi wa chuo kikuu, Profesa Matthew Luhanga. Nyote mnamjua. Ukihitajiwa jina lake huna haja kwenda ku Google. Jina lake linaeleza wadhifa wake unaeleza na sifa zake zinajulikana. Sasa huo ndio uongozi wa chuo kikuu. Huwapeleki tu watu pale wakaongoze. Wana sifa maalum, wana kazi maalum, wana maelekezo maalum ya nchi. Kwa hivyo sisi mwenyekiti wetu amefanya kazi muda mrefu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na sifa yake inajulikana. Hiyo ni bahati yetu. Kwa nasema tuna kazi sasa ya chini ya uongozi huu kushughulika pamoja naibu mkuu wa chuo Profesa Kusiluka na manaibu wake wawili, wote wawili, Pamoja na viongozi wa ndaki hii ya Dar es Salaam, tuna kazi ya kuendeleza taaluma katika chuo hiki. Si tatizo kuanzisha chuo kikuu. Mnaweza mkakianzisha madhali mshajiandaa. Kuna mambo yake, kuna vigezo vyake, kuna namna zake. Mkikamilisha na taasisi yenu inayoshughulikia vyuo vikuu ikikupeni kibali, anzeni basi mnaanza. Zanzibar kulikuwa hakuna chuo kikuu takriban miaka 22 na 3 iliyopita. Hakuwa na chuo kikuu. Elimu ya mwisho Zanzibar ilikuwa A level form 6 basi. Na mapinduzi yanafanyika Zanzibar 64. Na secondary school moja inotoa A level. Bara zilikuwemo kadhaa mpaka baada ya uhuru mwaka 61. Lakini Afrika Mashariki kulikuwa kuna chuo kikuu kimoja wakati huo, nacho ni Makerere. Nchi zote nne za Afrika Mashariki, Kenya, Tanganyika, Zanzibar, Uganda. Na wazee wetu wengine walipata nafasi kwenda Ulaya, wakasoma Ulaya. Leo nimefurahi sana, tumekumbushwa hapa kwamba kuna Dar es Salaam pekee yake vyuo vikuu sijui vingapi. Kimojawapo ni Mzumbe na hii campus ya Dar es Salaam. Kwa hivyo vyuo vitaimarishwa tu, vitaanzishwa tu kwa sababu ya mahitaji. Huwezi kuanzisha kitu bila mahitaji. Na katika elimu lazima tuhitaji zaidi kila wakati. Ndio msingi wa kutuendeleshea nchi yetu. Sisi wa Tanzania chini ya uongozi wa marehemu Baba wa Taifa akaanzisha chuo kikuu cha Dar es Salaam baada ya kuona sote tunakimbilia kule Mulago Makerere hakututoshi, tukaanzisha chetu. Kimeanzia hapa mtaa Lumumba. Leo tunavyo kadhaa vya serikali, vya watu binafsi, vingine mpaka majina hatuvijui. Vimeenea, vimeselea kila pahali. Tanzania imeimarika sana na elimu. Kwa hoja yangu hapa sasa ni lazima na sisi wana Mzumbe na uongozi wa Mzumbe tuzingatie ubora wa elimu yenyewe ya Mzumbe. Na huu ubora ndio unajenga misingi ya kuwa na elimu bora, unajenga misingi ya kupata viongozi bora na kupata nchi yenye mwenendo bora, uchumi wake, ufanisi wake, kilimo chake, biashara na viwanda vyake kuwa bora zaidi. Na zile nchi za wenzetu tunazisifu za mashariki ya mbali, giants, Japan, Singapore, Indonesia, Malaysia na wengine, tunawahusudu sana, tunawaadmire kwamba wamepiga hatua kubwa sana, walizingatia elimu na ubora wake mapema sana. Na sisi tukachukua sare hiyo hiyo kuzingatia elimu na ubora wake, lakini bado tunahitaji kwenda mbele zaidi. Kwa tuna kazi ya kukimarisha chuo chetu ili kiwe bora zaidi, ili watu wakikimbilie zaidi kuja kusoma, ili vijana wavutiwe zaidi. Na haitotokea hiyo iwapo sisi wenyewe wafanyakazi wa chuo hichi, wahadhiri, walimu na wote wengine, hatutolifahamu hilo kwamba watakuja kusoma vijana wetu kwa mapenzi yao na matakwa yao kupata elimu bora. Maana kuipata chuo chochote cha Tanzania kinataka amani bora, basi waje Mzumbe. Ndio lengo letu sasa.